Yaani wajinga tu wote humu ndani. Eh? Wewe mtaki kujituma nyinyi? Abdul Karim. Unalia nini?
Nimepata 98.
Basi basi basi, nyamaza nyamaza. Nisikilize basi. Najua hii sio kawaida yako kupata maksi za namna hiyo. Sawa? Hem, nyamaza basi. Nyamaza, naamini mtihani utakao kuja utapata zaidi ya hizo. Sasa Abduli, unalia hivi, unajua Bambo amepata maksi ngapi?
Hapana mwalimu.
Laiti ungejua Bambo amepata maksi ngapi, saa hizi ungekuwa unacheka. Ungekuwa unacheka. Ni mtu mzima na umri mkubwa, lakini maksi alizozipata, umri wake ni mkubwa kuliko maksi alizozipata. Sawa? Hey. Kisweta.
No.
No. Umepata ngapi?
17.
17 nini? Under 17 au?
Kwenye testi iliyofanywa.
Iliyofanywa na nani?
Na mimi.
Moni, macho mekundu. Unashindwa kusoma, unabaki una tap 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 the screen guys. Takushusha, nitakushusha, nitumie gift. Wewe ni wa kiume. Hivyo ni vitu vya kike na wewe unapewa gift. Usinipandishie ndita. Inama chini hapo. Stephen Moses. Muone, macho makavu, makavu kabisa. Wewe mbona uli? Na umepata 4.
Mtu anapata 98 eti analia. We machozi huna pa kuyapeleka wewe.
Kwa hiyo umeona hizo marks zinafurahisha sasa. Unashindwa kuonewa, unainama nini? Unainama nini?
Mimi nikajua tumemaliza kuongea.
Unashindwa kuonea wazazi wako huruma, ujitahidi usome ufaulu. Saa hizi unajiamulia tu vitu.
Bambo naye kapata ngapi?
Nimekuuliza Bambo hiyo. Eh? Inama. Inua kichwa. Inama. Inua kichwa. Unaniambia hey. Hebu inama huko. Yaani sijui mpoje nyie. Mengine amelala kweli. Rudisha ugenda huko. Ngadu.
No.
Mtihani umepata ngapi?
Sikufanya.
Ukufanya. Simama juu. Nenda nje. Ona ninavyofanya haraka kutoka nje. Yaani ukisikia kwenda nje haraka sana. Ili ukavute vya kuvuta huko nje, si ndio? Wewe usibishe kama uvute. Hey, hayo macho hayo ni ya kawaida. Hem, kaa chini hapo. Kadu, usinikazie macho. Umeshindwa kukaza kwenye mtihani unanikazia mimi macho, si ndio?
Kuna wadaiwa vikoba, MEMKWA School, waendesha boda boda, MEMKWA School, masela wapiga roba, MEMKWA School, jamani kuna mawinga, MEMKWA School, kuna wadaiwa vikoba, MEMKWA School, waendesha boda boda, MEMKWA School, masela wapiga roba, MEMKWA School, jamani kuna mawinga, MEMKWA School. Kuna mwamba anajitangadu, ya mda wote anajiona bandidu. MEMKWA School, shule ina maajabu, sijui nini kinawasibu. We usiombe ukutane na mwalimu Ndaro, ana madeni kibao, kwanza badilisha kinguo, anatamba na sifa na mbwembwe kibao, akiwa na wanafunzi anataka kujipandisha vyeo. Kideke anarukaruka tuli darasani, ana mawenge, hata kifundisho kila kitu anaona utani. Steve Mambo meusi. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanawatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda,
Sasa wewe unaenda wapi tena?
Si naomba tu ruhusa jamani mwalimu, nimekuambia naenda chooni.
Steve, wewe kila muda unaenda chooni tu. Alafu huyu si ndio? Alafu huyu mjinga si ndio aliyekwenda kuandika kule chooni kwamba akumbuke Crispin Kipenye? Kipenye ni nani yake? Yaani anakumbuka vitu vya kijinga kijinga tu muda wote. Okay. Sasa naomba wanafunzi kama 7 au wowote wale mtakaopenda, naombeni muende msibani. Msiseme nimewabania kwenda msibani, nyie mchelewe kurudisha maneno. Tumeelewana?
Kibango hicho kinaenda mezani, hebu nisome. Kibango hicho kinaenda mezani, hebu nisome. Kibango hicho kinaenda mezani, hebu nisome. Ah, tajiri Kisweta.
Kibango hicho kinapenda mezani.
Umu tu, umu tu. Yaani
Kibango hicho kinapenda mezani.
Ah, tajiri Kisweta.
Tajiri mwenyewe hana baya. Tajiri Kisweta.
Hauna baya. Yaani Kisweta, hapo ulipokaa nasikia harufu ya noti noti tu.
Yaani unanukia noti.
Hivi sema subiri, ni amechukua mandazi mawili eh?
Ni maandazi mawili ndio.
Na hiyo ni raundi ya kwanza kumbuka, bado ya pili hapo.
Ukiongeza mawili mengine tunaasha tena, tuandika round 2 hapo, tunaanza tunakuja upya, vibe lile lile yani.
Tunakuja. Au sema kama tumekukwaza sehemu tajiri.
Tajiri, kuna sehemu tumekukwaza?
Ah, kuwa huru bwana, tuambie wapi tumekukwaza.
Au vipi? Blai hapo. Tumemkosea tajiri?
Ah, usiniite Blaise, niite dansa.
Sawa dansa eh? Tajiri, kwa sehemu tumekukwaza, sema, kuwa huru. Sema.
Si unajua huu ni mtawala mpya, mandazi kidogo na burudani.
Au hujaelewa show? Turudie tena hapo. Nunua maandazi mawili hapo.
Ongeza mawili.
Niongeze mawili.
Bas, mmekwisha. Yaani ambiaje mmekwisha. Kuna anayemweza Kisweta huko? Ajitokeza anayemweza. Ah, Kisweta tajiri, nimeamini una hela. Ha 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 ha.
Wewe dansa, kazi yako ngumu. Toa burudani hapo. Kula burudani hapo tajiri Kisweta. Shika. Ngoja linawaka hili. Linawaka hili. Ngoja.
Oh, turudi raundi ya pili.
Turudi.
Yaani tajiri, raundi tunaorudi utaona style ambayo hujawahi kuzionaga.
Tunaenda kuliwasha hili.
Wewe mwache, twende.
Subiri. Raundi ya pili hapo. Tutakuja kuona mambo ambayo hujawahi kuyaona.
Awe tuende bwana sele.
Tuondoke.
Yaani tajiri, afadhali tumekuona.
Tumekuona.
Yaani afadhali tumeona.
Tumekuona.
Tulikaa kinyonge sana tajiri.
Tulikaa kinyonge sana tajiri.
Afadhali. Tajiri twende twende. Kawasa. Asante tajiri kwa muda wako.
Sasa mbona mnaenda bila kucheza?
Kwani ile bango nilolibeba limewaka halijawaka?
Hata kama limewaka.
Jibu limewaka halijawaka?
Alafu nikwambie nyewe wadogo mnaenda kunipanda kichwani sasa, si ndio hivyo?
Sio mnaenda kunipanda kichwani. Basi fanya hivi, tumesahau. Ongeza raundi ya tatu hapo tuje tena. Dansa, raundi ya tatu inakuwaje?
Yaani tajiri, ukiongeza raundi ya tatu, yaani nakuja hapa nacheza juu ya kichwa cha huyu mtoto.
Mtoto? Mimi na nani mkubwa? Mwa mdogo wangu sasa hivi unadharau wewe.
Kumbe nyie hamjanijua vizuri, si ndio hivyo? Hebu toka hapa.
Blai, kwani katugea hela?
Nimekumbuka. Tunaomba hela yetu ya baba. Nijua ni tajiri, kumbe ni mwizi. Tunaomba hela yetu.
Toa hela hiyo.
Leta bwana.
Nye madogo kibango mnawasha kwa mandazi mangapi?
Kuanzia mandazi 12.
Ni wapo mbona tulisikia kama kwa mandazi mawili?
Labda hajasikia vizuri.
Nasumbuliwa ni?
Na nini wadogo ni nini?
Wewe tafuna vizuri basi. Kisweta. Waite basi washe wewe kibango.
Kwa mshahara gani?
Eh? Kila siku mnanung'unikaga ndugu yangu wewe. Ila wewe.
Steve Mweusi ana mambo meusi. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yana
Habari zenu? Kwa majina naitwa Mwalimu Gervas Wegoshola, ni mwalimu wa field, nitakuwepo hapa kufundisha somo la hisabati. Sijui tunaelewana? Sasa kutokana na hali zenu jinsi zilivyo, nawaomba, hesabu inahitaji nidhamu. Kwa hiyo sura zenu zisinitishe ili niwafundishe vizuri nyinyi na mimi tuweze kuelewana. Tunaelewana vizuri? Ndio. Nimesema nafundisha somo gani? Hisabati. Haya, kwenye somo la hisabati mliishia wapi? Mwalimu Ndalo. Ndio. Mada gani? Hisabati. Haya, sasa mimi nawafundisha kugawanya. Wote tuseme kugawanya. Kugawanya. Kugawanya ni kupunguza kwa kujirudia rudia. Wote tuseme kujirudia. Kujirudia. Natoa mfano mmoja. Kwa mfano, hapa nimetoa mfano wangu kwamba 25 gawanya kwa 5. Inamaanisha hivi kwamba hizi 25 zilizopo humu uwagaie watu watano hapa. Je, kila mmoja atapata ngapi ngapi? Kugawanya kuna alama nyingi, lakini leo nitawafundisha kugawanya kwa njia ndefu. Tunaelewana? Ndio. Hapa nje tuna tarakimu ngapi? Hapa. Moja. Ndani tuna tarakimu ngapi? Mbili. Sasa tunaanza kugawanya. Unaangalia hii 5 kwenye 2 inaweza kuingia au haiwezi kuingia? Haiwezi. Kwa hiyo kama haiwezi, tunachukua tarakimu inayofuata kwamba 5 na 25. Je, 5 inaweza kuingia kwenye 25 au haiwezi? Inaweza. Kwa ni namba gani nikiweka hapa nikizidisha na 5 napata 25? Ngapi? 5. 5 mara 5. 25. Tunaandika hapa 20 na 5. Baada ya kuweka 25, tendo linalofuata hapa ni tendo gani? Tunatoa. 5 toa 5. 0. Tunasema imeisha. Semeni imeisha. 5 toa 5. 5 toa 5. Imeisha. 2 toa 2. Imeisha. Jibu letu ni ngapi? 5. Sasa ili kuhakikisha jibu lako, inamaanisha hivi, uchukue jibu uzidishe na namba iliyopo nje. Ukipata jibu la ndani, inamaanisha jibu lako umelipatia. Tunaelewana? Ukipata jibu limetofautiana na hapa, inamaanisha jibu lako umefanyaje? Umekosea. Tunachukua 5 mara 5. Haya, 5 mara 5 ni ngapi? 25. 25. Kofi moja kwake. Kwa hiyo hapa tunaandika 20 na
5.
Wewe mbona umenyosha mkono?
Mwalimu, hapo jibu umekosa, alafu pia njia sio sawa.
Kuna njia mbili kwenye kugawanya. Hii ni njia ndefu, njia fupi huwa ni hivi. Sasa labda nimekuchanganya wapi hapo mwanafunzi?
Ni njia ndefu lakini sio kwa njia, yani kuna utofauti.
Hebu njoo nionyeshe hiyo njia yako.
Hapa inakuwa hivi. Jamani, 5 kwa 2 inaingia ingi? Haingi. 5 kwa 5 inaingia ingi? Inaingia. Ngapi? Moja. Kwa moja. 1 mara 5? 5. 5. Hapa tunatoa. 5 toa 5?
0.
Haya, kwa 0. 2 toa dash? 2. Inakuwa 2. Hapa tunaangalia ni namba gani ukizidisha na 5 unapata 20. Namba ngapi? 4. Manake 4 mara hii inakuwa 20. Hapa inakuwa imeisha. Kwa jibu langu ni 14.
Sasa ipo hivi. Kuzidisha maana yake ni kujumlisha kwa kujirudia rudia. Sijui tunaelewana? Yeye amesema hapa jibu lake ni 14. Mimi nikahakikisha jibu langu. Nikasema hivi, Mungu wangu. Nikasema hivi, 5 mara 5 nikapata ngapi?
25.
Sasa na yeye nataka achukue 14 azidishe kwa 5. Tuone atapata 25. Haya, ni
hapa 5 mara 4
Kujumlisha nani kuzidisha ni kujumlisha kwa kufanyaje?
Kwa kujirudia rudia.
Sasa yeye kasema 14 mara 5 kapata ngapi?
25.
Sasa mimi nabadilisha, nachukua 5 ya kwanza, 5 ya pili, 5 ya tatu, 5 ya nne, 5 ya ngapi?
Ya tano.
Nazijumlisha. 5 jumlisha 5.
10.
Jumlisha 5.
15.
Jumlisha 5.
20.
Jumlisha 5.
25.
Kwa hiyo jibu langu hapa linakuwa 20 na ngapi?
25.
Sasa na yeye nataka aniwekee 14 5 alafu anijumlishie. Je, nione atapata 25? Tumeelewana wanafunzi?
Ndio. Sawa, hapa tuna sisi tunafanya 14 14, 14, 14, 14, 1 2 3 4 5.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Jumlisha sasa.
Haya, 4 jumlisha
Weka tendo la kujumlisha mwanafunzi. Ehe.
4 jumlisha 4 8. Jumlisha 4 jumlisha hii jumlisha hii 20.
12, 16.
Unaweka unajumlisha hapo, ushamaliza tayari, si ndio? Umesahau ngapi? Umesahau hizi moja moja. Kwa hiyo unahesabu pale kwenye 20, 21, 22, 23, 24, 25. Kwa hiyo inakuwa 25.
Kwa hiyo darasa hii ndio njia mliofundishwa na mwalimu wenu aliyepita. Wewe hii njia umetoa wapi?
Mimi sijasema tumefundishwa hivi, ila ndio njia ninayojua mwalimu.
Wewe unapenda bwana kujiamlia mambo, nenda kakae kule bwana.
Lakini mwalimu Abi naye amepata 25 kama ulivyopata wewe. Alafu njia ya Abi inaonekana iko ya kisasa zaidi. Jibu amepata lile 25. Lakini njia yako wewe inaonekana mwalimu yuzido.
Sasa hii ndio njia niliyofundishwa chuo.
Samawani mwalimu, kama katakupendeza na mimi unipe kanafasi nina kanjia kangu.
Wewe ungekaa wewe. Hebu kaa bwana.
Sasa naomba tufanye hivi darasa. Nitatoa zoezi la maswali matatu. Alafu nyinyi mtapokusanya daftari kila mtu atanionyesha njia yake. Lakini njia halali na halisi ni hii. Tumeelewana?
Ndio.
Zoezi.
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanaotesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha.
Maswali mangapi? Matatu.
Vikoba waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga, kuna wadaiwa vikoba.
We bwana babu wewe. Yaani mimi nipike, wewe umeweka tambi lako hapa nje ngii, we tajiri, we kabosi. Mimi nimekuwa mkeo. Nimekuwa mkeo. Sasa nyanyuka hapo twende tukapike.
Kwani wewe una mikono?
Sio una mikono, wewe umeweka hapa tumbo kwa pakachi hapo ngii. Yaani mimi nikahangaike nikupikie wewe. Umeona, halafu nikitoa hapa chakula tule wote. Sasa twende tukapike. Kama nitapika mimi leo na hapa kwa Mungu, na hapa kwa Mungu na kama msalaba na chora. Ah, umeona? Huri, huri, ngo, huri, huri, umeona? Huri.
We mchawi we.
Mchai nani, mchai nani?
Niondolee mikosi mimi wewe.
Twende tukapike. Mwangalie tumbo lake katenga la nyanya.
Kwani lazima tupike wote? Wewe si unapiki mimi nakoshi vyombo.
Ah, tunapika wote na vyombo tunaosha wote. Sio kwamba wewe ukae hapo tege tege.
Hebu niondolee mikosi wewe.
Akondelea ndani mkosi bwana, twende tukapike huko. Tumbo kubwa taka kufanywa kazi.
Muone kwanza kichwa kama nini?
Nini?
Toko.
Nani mwingine? Mbona naona mikono michache? Au wengine sio wanafunzi wa hili darasa? Wanani? Njoo mbele.
Mwalimu, mimi na swali hapa la kujumlisha huwa linanichanganya na wanafunzi watanisaidia hili swali. Nilienda dukani kuulizia shati, nikaambiwa shati ni 10,000. Mimi nilikuwa sina hela. Nikarudi nyumbani nikamkopa dada shilingi 5,000. Nikamkopa na kaka shilingi 5,000. Nikapata shilingi 10,000. Ngoja niandike 10,000 hapa nilioipata. Nilipofika dukani nikaongea na mwenye duka akanipunguzia bei, akaniuzia nguo 9,700. Hii ndio 9,700 ambayo mwenye duka ameniuzia nguo. Nikabaki na shilingi 300.
Ili kulipa deni, kupunguza deni, nikampa kaka shilingi 100. Akabaki anadai 4,900. Pia na kwa hivyo hivyo na kwa dada naye nikampa shilingi 100, akabaki anadai 4,900. Nikabaki na shilingi 100 kwenye ile 300 ambayo naiweka hapo pembeni. 4,900 ukijumlisha na 4,900 napata 9,800. Hapa napata 9,800. Nikichukua na hii 100 ambayo mimi nilibaki nayo, nikiiweka hapa napata 9,900. Swali ni je, mimi nilikuwa na 10,000 kamili hapa, 100 imeenda wapi?
Kwa hiyo nataka kujua mia imeenda wapi? Nipe chaki kwanza. Hapa 4,900, 5,000, 3,000. Wewe shida yako ni kujua tu mia imeenda wapi? Ndio swali lako.
Kwa sababu nilikuwa na 10,000 kamili, 100 siioni.
Hem, njoo upande huu kwanza. Wakati unaandika hii mia hapo ulikuwa upande huu, ulikuwa huku bado?
Yaani hii 100 ni kwenye ile 300 ambayo baada ya kumpa huyu 100 na huyu 100 mimi nikabaki na hii 100. Lakini pia nikijumlisha na hii 100 bado sipati 10,000 kamili.
Hem, ngoja kwanza. Mbona swali rahisi namna hii? Wako kuniuliza swali kama hili?
Sasa ndio maana nikakuletea madam.
Acha kunipotezea muda bana, na vipindi kibao. Hem, nenda kakae huko. Mimi sijibu maswali marahisi rahisi kama haya. Mimi wanajibu maswali magumu tu.
Lakini madam ungenisaidia kwa sababu huwa linanitesa sana, ndio maana nikasema leo yani ukija tu wewe ni bingwa wa hesabu, nikupe hesabu ili usolve kabisa na mimi.
Wanani? Mimi si mwalimu wako?
Ndio.
Sasa unabishana mimi, si nishakwambia hili swali ni rahisi, hili swali sio la kunishinda mimi. Hebu unapokuja kuuliza swali hapa mbele, make sure unakuja na swali gumu ambalo unajua hili kweli siliwezi. Sasa unajua na maswali vya nenda bwana kakae huko.
Ndio maana yake sawa mwalimu, mimi nishakuelewa ni rahisi ndio. Naomba tu na mimi hilo jibu mwalimu wangu na kuomba. Nisaidie tu hilo jibu nikakae. Sio ubaya, yani sio kwa ubaya.
Mwalimu Kidawa.
Karibu mwalimu.
Mwalimu Kidawa. Maswali gani hayo unawapa wanafunzi homework? Eh? Nyie? Wewe nani?
Naam.
Swali kama hili kweli?
Nashangaa mimi nimewambia swali rahisi sana hili.
Hapa mnatafuta nini?
Sasa kujumlisha hapa tunatafuta 100.
100. Na uhakika hapo ulikuja na 100, yaani maana vitu vingine mnaviuliza maswali mjaja na 100. Sasa hebu ngoja kwanza. Swali lipoje?
Yaani swali mwalimu, mimi nilienda dukani kununua shati.
Ndio.
Nikaambiwa shati ni shilingi 10,000. Sikuwa na hiyo hela. Nikarudi nyumbani, nikamkopa dada shilingi 5,000, nikamkopa na kaka shilingi 5,000, nikapata 10,000 kamili. Nilivyoenda dukani akanipunguzia shati, akaniuzia 9,700, nikabaki na shilingi 300. Ili kupunguza deni, nikarudi nyumbani nikampa dada shilingi 100, nikampa na kaka shilingi 100, afu mimi nikabaki na 100. Kwa hiyo kaka akabaki anadai 4,900 na dada akabaki anadai 4,900, ile 100 mimi nikiwa nayo. Sasa nimekuja hapa kupiga hesabu zangu, 4,900 ya dada nikaijumlisha na 4,900 ya kaka ili nipate hela kamili, nikapata 9,800. Nikichukua na 100 ambayo mimi nimebaki nayo napata 9,900. Swali ni je, 100 imeenda wapi wakati mimi nilikuwa na 10,000 kamili?
Nishakuelewa. Nishajua hapa ulikuwa unataka uende wapi. Swali lolote lazima ulipe usikivu, ukishalisikia unaenda kwenye kanuni. Hapo linakuwa limeshaisha. Hapo linakuwa limeshaisha. Mwalimu Kidawa. Hapo swali linakuwa.
Endelea mwalimu.
Ngoja kwanza, kuna kitu nakiona hapa. Sasa wanani?
Naam.
Kabla hamjaanza kusolve hili swali, kitu gani kingine kilikuwa kinaendelea kwenye darasa? Ili nijue.
Mwalimu alikuwa anafundisha.
Sawa. Sasa wakati mimi nakuja hapa nilikuwa na kitu nataka niwatangazie. Sasa tarehe 28 na tarehe 29 hatutakuja shuleni, itakuwa ni sikukuu. Sawa nani?
Sawa.
Tarehe 28 na tarehe 20 ngapi?
29.
Ni sikukuu nani? Kwa hiyo naomba ukakae. Sawa?
Jibu lakini mwalimu.
Nimesema tarehe 28 na tarehe 29 ni sikukuu. Ndio maana niko hapa kutangaza. Kwa hiyo ukakae wa nani?
Nilikuwa nishakuelewa lakini nauliza 100 imeenda wapi?
Nauliza hapo umesimama umekaa?
Sawa mwalimu.
Afu kajeuri kweli haka mwalimu Mkazi.
Sasa unaponipinga mimi matangazo yangu, maana yake unaleta jeuri. Class, mimi nina vitu vingi vya kuwatangazia. Lakini mbali na hapo sikukuu jamani, hakikisheni pia mnawaalika walimu. Ah, we Steven unacheka nini?
Mia iko wapi?
Muone. Kiza kitupu, sura nyeusi ti. Nuru huna.
Sawa, lakini mia iko wapi?
Sasa unachokuwa unacheka ni nini? Dharau hizo, si ndio? Eh? Mwalimu Kidawa, hawa wanafunzi vipi? Mimi muda wote nakuja na kitu kingine, nakutana na kitu kingine tena, kama yule na manywele yake Steven. Yaani sijui anakuja kufanya, yaani sijui utapata nini kwenye elimu wewe, utapata nini wewe? Eh? Wewe utapata nini? Kitu kingine ambacho wewe utakipata kwenye ile elimu. Mwalimu Kidawa, baki na vilanda vyako hivi. Yaani mimi hapa sielewi. Mkuu naye wa shule ananitumia tena message sasa ya nini? Naona ananiita. Naona ananiita.
Hivi mnajua ndio maana mkiitwa hapa mbele kufanya maswali mnashindwa eh? Kwa sababu mwalimu anapokuwa hapa mbele mnamuona kama katuni kasimama hapa, kama mtu asokuwa na akili. Kwani nyewe mtabadilika lini? Mbona wakubwa tu? Sasa nisikize niwaambie, hichi mlichokifanya, mmeona hili swali ndio nawageuzia, litakuwa homework. Nataka mkalifanye. Na ole wa mtu nije nikute hajafanya hili swali au akosee tu hata kidogo, hii shule ataiona chungu. Wajinga wakubwa.
Mtango. Mbona uji hauchemko?
Ah, we pika bwana, acha mambo ya uvivu uvivu. Sasa kama uji hauchemki, huo moshi unatoka wapi?
Haki ya Mungu Mtango.
Sasa huo moshi unatoka wapi?
Gesi limezima.
Kamezima au kameisha? Kwani tulinunua mara ya mwisho lini haka?
Mimi nafikia hata miezi miwili imepita sasa.
Aise, afu nilikuwa na unenge, nilikuwa na kaunenge kweli yani.
Yaani mimi ni bado kidogo tuanze kusonga ugali yenyewe limekatwa. Kwa hiyo tunafanya juu uji tu sasa.
Hapo pagumu. Mimi nimenunua maharage. Kila mtu basi yale alichokinunua.
Ah, usifanye hivyo Mtango bwana. Hii unakuwa uchoyo.
Sio uchoyo, kila mtu ni chakula.
Tuchukue vikombi. Tuchukue vikombi. Tunywe ujo. Umesikia?
Wewe kula unga wako, mimi nile maharage. Kila mtu ale kile ambacho kakinunua mwenyewe basi.
Lazima tu mix. Maharage mix mahindi tunapata kande.
Itakuwa makande ambayo mahindi yake yamesagwa kabisa.
Mahindi yake yamesagwa. Mahindi jumlisha maharage ni kande.
Kande.
Au mahindi jumlisha maharage jibu lake sabato. Umeona?
Jumamosi hiyo.
Chukua kikombe basi. Maana mimi nimepiko. Bila hivi sitakupati uji. Kweli Mtango nakwambia.
We mimi sijawasha kajiko hapa.
Umewasha ndio sasa mimi nilikuwa na songi ugalo.
Sasa mimi sijachota maji nikaweka hapa.
Umeweka kachukua vikombe mimi nitakunyima uji.
Vikombe kachukua wewe, sindani umesimama hapo mpaka nisimame mimi.
Sehemu gani sasa nyumbani?
Kwenye kakabati huko. Hiyo vipi mambo ya kushindana shindana kama watoto wadogo bwana.
Ndio leo mara ya kwanza kula uji na maharage.
Lakini umenoga.
Eti eh?
Kamenoga noga bwana.
Turudie siku nyingine tena.
Yaani hapa ukitaka kufaidi, eka hisia zako kama unakula pilau na nyama.
Asipela una nyama hapa inakataa. Hapo umenichuzo. Sema nakula nifanye hisia kama nakula kande.
Yaani ukitaka kufaidi. Au fanya kama vile unakula kakande.
Bambo.
Ah, karibu no.
Asanteni.
Mbona ghafla jamani?
Bana vipi jamani?
Sawa. Naona mpo jamani.
Kumbe mlikuwa mshafika nyumbani?
Sawa sawa.
Kaa kule shuleni kila nikiwaangalia siwaoni, kumbe mmewahi bwana.
Kwenu?
Sisi tumepita hapa tunataka tuangalie mpira hapa tuangalie.
Hatuna ka TV.
Uache kuchunguza chunguza watu sawa eh?
Ndo mna nini?
Au ndo mulo.
Nini?
Ndo mulo wenyewe msosi.
Sisi tuko kwenye challenge.
Muro si mtanga alikuwa msemaji wa Yanga huko.
Ndo mnakunywa uji na maharage?
Challenge. Challenge.
Challenge.
Ah.
Challenge.
Boni hivi vijamaa vina shida kweli shuleni muda wote vinajifanyaga vyenyewe vibosi, sijui vya zamani vina hela. Sasa mtu unakunywaje uji na maharage jamani?
Hapo sasa.
Sisi tumewaambia ka ni ka challenge, tumeletewa tukafanya ka challenge.
Ndio maana wanasemaga mtu kumbe kunenepa ni kulizika, sio kula. Wewe umelizika kwa sababu kwa ulaji huu huwezi kunenepa.
Sasa.
Uwezi.
Tumbo limejaa gesi, si gesi ndugu yangu.
Ondoka zako, ushakula super bomboka.
Super gomboka.
Aja wewe mtu wa sasa hivi huyu.
Koma we.
Mngoje nione kama yanachoma.
Nani?
Wewe usimpe, wewe unatupandia alafu wewe.
Wembo ache eti naye anatako. Anatako. Maisha ya watu siagezi.
Sasa mimi sina hoja, yamewekwa nazi.
Oh.
Ya nazi haya, tunaona kitu nani hii?
Osha kula kande togwa.
Rangi la kukata hii.
Kande ukatogwa.
Nikasema kina Bambo mnakaa karibu na shule. Mimi nikae hapa bana, nitalala bana. Kesho nikiamka tu hapa niamkie shuleni maana sina kipengele chochote nyumbani.
Ulali wapi? Chikuta yako bwana. Ulali wapi?
Boni tumekubaliana nani?
Tupumzike tu, hamna shida.
Upumzike kwako. Nyinyi hamna makwenu.
Kwani mtanga mimi, kwani mimi na wewe tuna ugomvi?
Hii anagombania eti anagombania kukaa hapa.
Tumegombana nini?
Huyu vipi huyu? Yaani unalazimisha kabisa.
Jamani, kusema mtu unakunywa maharage na uji.
Kwenu, maharage kwenu. Sio hapa.
Sasa hiyo ina ubaya gani? Mimi nimekosea nini eti Bambo? Mimi nimekukosea?
Kesho tuna mpango kukoroga mlenda pamoja na maharage. Mtazidi kutusema
Sawa, mimi na hela yangu ya kula, msiwaze.
We bwana, angalia socks zinaponuka hizo bwana.
Angalia zinavonuka ng'onda hizo socks.
Kweli.
Sasa nyinyi vueni vueni viatu, sisi tunatoka nje. Sasa sijui itakuwaje. Bwana Mtango, itabidi kikao kituhamishi nje mimi na wewe. Hatuwezi kuwa na socks zinanuka namna hii.
Socks zinanuka hizo.
Kama mtendere bwana.
Sasa mimi
Kwa mnaondoka nje?
afu nyie wazee mbona kama hivyo?
Tuwapishe tufunge mlango tukae.
Mbona mimi sisemi kama mnakula maharage mnasema soksi zangu?
Twendeni tukavue socks zote nje.
Mbona wewe una roho mbaya? Haya maisha tu. Mimi kuja hapa
Mbaya utaipake rangi, twende nje tukapake na tukavue socks zote.
Bwana kama vipi tokeni bwana.
mimi nalala.
Nendeni makwenu, wewe utalalaje hapa? Sisi tutakufungia mlango nje.
Utalalaje hapa? Utalalaje? Hujui tabia zetu sisi zinakuwaje.
Basi nipeni 2000 nifike Gongo la Mboto bwana. Mimi niwaambie tu ukweli bana. Sina nauli leo ya kufika nyumbani, imebidi nilale hapa. Kesho mimi nitamkia kibarua nitawalipa hela yako.
Wewe una dalili, kila dalili fulani za kushawishi watu
Nikopeshe 2000.
Eti analazimisha huyu bwana, huyu vipi analazimisha nyumbani kwa mtu.
mazingira fulani. Una dalili hizo. Si hatutako.
Jamani, sisi ni kama watoto wenu, mtusaidie tu basi hiyo.
Kwani mkubwa mwana mlelile mkulumi yako, unaweza kusema mtoto kumbe watu wazima. Jamani nendeni nje.
Boni.
Na?
Tuondoke.
Nendeni. Nendeni.
Wazee
Nendeni bwana.
Nendeni.
wanaonekana wana roho mbaya hawa.
Nendeni mtajisikia vibaya.
Huko si ndo chumbani?
Chumbani kufanya nini?
Mimi nataka nikalale bwana.
Sasa wewe mbona unalazimisha?
Acha mambo hayo bwana. Unabisha mambo.
Mimi sina leo tu, mimi kesho na force.
Hatutaki. Hatutaki.
Hatutako.
Kuna wadaiwa vikoba MEMKWA School, waendesha boda boda MEMKWA School, masela wapiga roba MEMKWA School. Jamani kuna mawinga.